Sasa ameondoka Stephane Aziz Ki. Unaiona nafasi ya Feisal kurudi tena Young Africans kwenda kuziba hilo pengo?
Uwezekano mpaka sasa ni mkubwa of course. Kwa namna nilivyojaribu kupekua pekua, yes, uwezekano wa Feisal kurudi Yanga ni mkubwa. Na kitu ambacho nimesikia Yanga wamemwahidi Feisal kwamba watatengeneza timu inayomzunguka Fei kama walivyotengeneza timu ambayo inamzunguka Aziz Ki last season. Kwa hiyo wao wanasema watatengeneza timu ambayo itakuwa inamzunguka yeye. Kitu ambacho kwangu mimi naamini is a big failure. Yaani kama kuna kitu Yanga atakuwa amefeli, basi ni kutengeneza timu ambayo inamzunguka Fei. Kwa sababu kama wanatengeneza timu ambayo inamzunguka mtu ambaye sio clinical, usitegemee kupata chochote kile kwenye maisha yako. Yaani Aziz Ki timu ilifanya vizuri last season kwa sababu Aziz Ki ni clinical. Umeona?
Yani kama vile ambavyo unaweza kusema labda Al Nassr, namna ambavyo
Umeona?
wana struggle Ronaldo akicheza na Ronaldo asipokuwepo.
Na Ronaldo asipocheza. Yes, umeona. Sasa yaani bora hata Nassr advantage alionao ni kwamba Ronaldo ni clinical player ambaye ukimpa nafasi mbili anaweza akascore zote au akascore moja.
Unaweza kuona kuna tofauti kubwa sana.
Sasa are we sure kwamba Feisal ni clinical?
Lakini mimi nadhani unajua ni mpira wa zamani tu ndio ulikuwa ni kwamba tucheze tumzunguke mtu fulani, ni mpira wa kizamani.
Yaani tumzunguke fulani.
Japokuwa tumeona kuna baadhi ya timu ambazo zinafanya hivyo, lakini unaona ile struggle yao ambao wanakutana nayo.
Mimi sasa katika hilo ndio mimi bado naamini ni kwamba iko kipengele tu ni kwamba Yanga tu anajaribu kumshawishi Feisal ajiunge kwao. Lakini siamini pia kama Yanga Feisal akienda Yanga ndio utatengeneza timu ambayo inamzunguka yeye.
Kwamba anakutana vile vile na ugali sukari.
Unajua kwa mfano kama hivi ilikuwa ni Mbappe ndio ambao alikuwa kwenye ile bodi ya PSG, alikuwa anaingia kwenye mkutano, alikuwa anampa ile nafasi ya kutoa nini unasema nini kama maoni kwenye aina ya wachezaji ambao
Ya PSG alikuwa anaingia kwenye mikutano. Maoni wanatakiwa wanunuliwe. Nakumbuka ni Neymar pia aliwahi ingia contract na PSG kwamba hataki kufanyia rafu akiwa mazoezini. Umeona? Sasa can you imagine, yani kwa hiyo mazoezini asikabwe, yani aende tu kwenye mechi aende akacheze akawe hivyo basi tu. Sasa
ni vitu ambavyo unaviweka kumvutia mchezaji, lakini kwa asilimia kubwa sidhani kama vinatekelezeka, kwa sababu ukisema vitekelezeke, maanake kwanza unaigawa timu.
haviwezi kutokea na kwa sababu